Sasa huyu mama atuambie juu kama anasema ati roho yake inamuongoza na sisi venye tulimpata sasa, si unaelewa venye tulipata huyo kijana?
Ukweli.
So na venye tulimpata tukumpata ati kama yeye ni binadamu ama nini. Sasa hebu ujaribu kuuliza huyu mama ni nini amemfanyia huyo kijana. Juu sisi venye tulimpata tukumpata vizuri kama ako sawa. Na sasa hivi huyu uliona namuona anatoka mbio. So hatuwezi mtrust. Lazima tuelezee kwa nini huyu kijana anamtoroka. Kwanza kitu ya kwanza anamuona anatoroka. Alafu na atuambie ni hizo ni nini alifanyia huyo kijana. Juu sisi hebu jaribu kumuuliza maswali kwanza tumsikie.
Mama, sasa kuna maswali kidogo tu nataka tu kukuuliza na lakini unielewe kimakini. Sawa sawa. Sawa sawa mama.
Kusikia.
Tunaelewana ya ujue ya kwamba mahali penye tuko hapa hatutaki mchezo mahali hapa, na mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa nataka kukuuliza swali na unijibu tu vile tu jinsi tu nimekuuliza. Na kuuliza swali moja. Ni roho gani hiyo yenye mpaka inakuongelesha mpaka usunguke hivi, mpaka ukikuja mpaka mahali hapa, umekuja kutafuta mtoto wako? And then number two, mtoto akisha kukuona then anaanza kukimbia, akutaki. Ni roho gani hiyo? Na mbona anakimbia? Nijibu tu hapo tu.
Pastor, ni roho, sisi tunatumianga roho. Na roho ziko nyingi sana kwa hii ulimwengu. Hata kuna wakati sahii naweza badilika nikuwe cockroach. Ama naweza badilika saa hizi nikuwe hata snake.
Sikiza. Sikiza.
Lakini mtoto wangu Leon nilikuwa nimemwekea soja.
Sikiza. Sikiza.
Vile huyo aliacha soja akakuja huku, sielewi pastor. Nataka mniambie jinsi mlipata mtoto wangu.
Sikizeni. Sikiza.
Ati soja.
Nilikuwa nimemwekea soja mtoto wangu.
Soja tu.
Wa kumtunza, wa kumlinda. Vile aliacha soja akapatikana huku, mimi sielewi. Sielewi kabisa, sielewi.
Sasa
Ah, mi naweza kuuliza swali moja. Mbona kijana wako amekuona akakimbia kama wewe ni mamake?
yeah.
Unajua nini?
Hatujui, wewe ndo unafaa utuambie.
Hiyo swali unaniuliza, mnafaa mnijibu. Nyinyi ndio mmekaa na mtoto wangu. Mnafaa mnijibu hiyo swali.
Sasa tutakujibu aje na akikuona anatoroka na wewe ni mama yake? Umesema umekuja hapo ukisema wewe ni mama yake.
Mimi ni mama yake na nimekaa na yeye.
Then hakuna mtoto mwenye anatoroka mama yake.
Nilikuwa nimemwekea ulinzi. Nilikuwa nimemwekea ulinzi huyo mtoto wangu. Vile alifika huku, mnafaa mnielezee. Na kwa nini ananitoroka? Mmemfanya nini? Mmefanya nini mtoto wangu? Mbona ananitoroka? Mnijibu.
Sikiza mama, ujue ya kwamba kazi yako mahali penye ilianza na itaisha hivyo. Juu kama umejua eti ya kwamba umezaa mtoto, unanisikiza? Na wewe ni mama wa mtoto, hakuna vile mtoto anaweza kukuona then anakimbia. Swali ni mbona anakukimbia na wewe ni mama yake? Mbona anakimbia? Inaonyesha ya kwamba kuna kitu, Kuna kitu, na hiyo kitu ndio tunataka kujua, sio sisi wewe ujue kutoka kwetu. Hiyo ni kitu ya kutoka kwako, so utueleze tu, sababu ujui ya kwamba nimesha kukukamata kwa ulimwengu wa kiroho na ujui. So unieleze tu kwa dakika tu kama hii, kabla Mungu aniambie nifanye nini, what next. Utueleze tu haraka kwa haraka, mbona mtoto akikuona anakimbia?
Pastor, hii kanisa yako inakuanga wapi? Na unahubiri vizuri.
Hiyo kanisa inaitwa aje pasta? Nieleze kanisa yako inakuanga wapi?
Ah, pastor usimuelezee.
Pasta, kanisa yako inakuanga wapi?
Pastor usimuelezee.
Pasta, uliniona wapi pasta? Na mimi nilikuona wapi pasta? Nataka kujua kanisa yako inakuanga wapi. Inaitwaje hiyo kanisa yako pasta?
We, huyo anajaribu kutu. We, wamekuuliza swali moja.
Pasta, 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 pasta.
Wacha kutupoteza, wamekuuliza swali moja.
Nikuulize, kwani wewe umetumwa? Tunakuuliza swali ujibu. Si tujakwambia hapo tuulize mambo ya kanisa.
Wamekuuliza swali mambo na huyu mtoto wako mbona anatoroka? Wewe unatupeleka sijui na mambo sijui na nini nini. Mbona mtoto wako akikuona anatoroka? Na unasema ni mtoto wako. Kitu kingine hata hujui majina za mtoto wako zote, unatuambia majina zingine zenye haziyuko. Mbona? Wewe uko sure ama huyo ako group moja na Maxwell?
Ni kama ametumwa. Pastor, hebu usijaribu kumtrust. Huyu labda ametumwa kukuonyesha.
Wacha niwaulize, huku ni wapi?
Sasa hiyo ni swali gani unatuuliza?
Huku ni wapi? Huu mji inaitwa aje?
So umesema roho zako zinakwambianga pale huko.
Na nyinyi sasa, na nyinyi mnaitwanga wakina nani?
Ah. Hey.
Si mniambie. Na nyinyi ni kabila gani? Wewe ni kabila gani?
Sikiza pepo.
Wewe ni kabila gani?
Sikiza tu pepo.
Wewe ni kabila gani?
Sasa nikwambie kabila yangu ndio unisaidie na nini? Wewe umekuja hapa kuangalia kabila za watu ama umekuja kutafuta mtoto wako? Tuambie wewe ni nani, tuambie kila kitu, identity zako ndio tukupatie mtoto wako. Unaona?
Unajua unafanana mtoto wa ndugu yangu.
Wewe kwenda huko, hiyo ni uongo.
Unajua hivyo?
Hiyo ni uongo bana.
Wewe unafanana mtoto wa ndugu yangu.
Ah, hiyo ni msamaha, hiyo ni uongo. Ndugu yako.
Wewe ni mtoto wa ndugu yangu. Unaitwanga nani?
Sasa hizi ni maswali gani?
Anafanana kama mtoto wa ndugu yangu.
Mama ananing'ora ni.
Huyu, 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 huyu.
Wewe sikia.
Unafanana mtoto wa ndugu yangu.
Sikia wewe, sisi tuko kukuuliza maswali hapa, badala utujibu, wewe unaongea stori zingine. Hizo zikuhusu?
Hapana.
Haikuhusu hizo.
Tunafaa tujuane, tunafaa tujuane.
Ah ah. Hatutaki kukujua.
Tunafaa tujuane, tunafaa
Sisi
Oh.
tujuane.
hatutaki
Oh,
Alafu mniletee mtoto
kukujua.
mama amefanya mistake na identity.
wangu Leon. Alafu mniletee mtoto wangu Leon.
Cheki, fanya hivi, tuambie. Sasa hatuwezi kupatia Leon. Okay, si tunajua.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wacha tuseme tunajua pali yako, lakini wewe tuambie ni nini exactly unataka kwa Leon. Juu unasema umesikia pasa amesema anatumia Leon kupata mali. Aje? Unatumiaje mtoto kupata mali?
Tujibu hapo hivi.
Mnajua nini? Kuna kazi ya watoto vijana kama nyinyi na wasichana. Nitaka kuwapeleka. Na mtapata pesa mingi mingi sana. Nitawapeleka lini?
Ushindwe, hatutaki pesa za mapepo.
Nitawapeleka lini?
Hizo ni pesa za mapepo.
Nitawapeleka lini? Niwapeleke lini nyinyi? Niwapeleke lini? Kwanza wewe nitakupeleka kule Saudi Arabia.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ah.
Nitakutengenezea passport na utaenda.
Yaani wale wanadanganyanga watu.
Tunaenda lini?
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, nakamata ulimi wako sasa. Na kila swali nitakuuliza, na Roho wa Mungu initete kwenye ulimi wangu. Na wakati nitakapoongea, ujue ya kwamba ni Roho wa Mungu ndo inaongea kwenye ulimi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Mama, ninakuuliza tu swali tu moja na unijibu, na sasa hivi uanze sasa kusema kila kitu, sema ukweli kila kitu sasa hivi. Nataka useme ukweli kitu, sema ukweli mahali hapa. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wako mbona akikuona, mtoto inafaa kama amekuona anakuja kwako, lakini mtoto anakimbia. Mbona anakimbia? Sema ukweli sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Pastor, hiyo ni heshima. Hiyo ni heshima mtoto wangu ananionyesha. Hiyo ni heshima pastor. Hiyo ni heshima mtoto wangu ananionyesha.
Ehe.
Mtoto anapiga nduru na akilia na anakimbia.
Eh.
Pastor, unadanganya. Hiyo ni kucheka.
Ah.
Mtoto wangu alikuwa anacheka.
Ni kucheka.
Unasema analia kwa nini? Hiyo ni kucheka pastor. Hiyo ni kucheka.
Sina la kusema.
Hakuna kulia. Mtoto wangu alikuwa anacheka.
Huyu mama anatupima.
In the mighty name of Jesus.
Anacheka ama alikuwa anakutoroka aje ati hiyo ni heshima, na alikuwa anatoroka kama anakuogopa.
Jibu swali sasa,
Hadi anaogopa umkaribie.
kabla niite moto wa Mungu mahali hapa.
Mtoto wangu, hiyo ndio tumefundisha watoto wetu. Ukiona mzazi unatoroka.
Sasa anatoka
Na hiyo kukimbia ndio inamaanisha ni saini ya heshima. Huyo mtoto ananiheshimu sana sana sana.
wewe hata nikaa sikuelewi.
Nyinyi mnawekelea huyo mtoto wangu.
Wewe kusema tu kweli mimi sikuelewi. Ati unaambia mtoto heshima ni akimuona anatoka siaka, anatoka mbio.
Eh, mpaka hata sasa si tujue hata kwa wapi.
Mtoto wangu. Mtoto wangu si yako pale.
We pale he.
Si yako pale.
Wewe cheki, wewe fanya hivi, sasa tupatie mtoto sasa. Unaona juu tumekosa kuelewa. Unaona mimi kwanza siaminingi kitu yoyote. Unaona?
Sijaiamini kitu yoyote. Na huwezi tokea huko useme ati kupatie na niambie kina wao kupatie, unaona?
Unataka from nowhere.
Hata kupatia. Acha tu pasta sasa ikue, eh? Juu amekataa kujieleza. Unajua angejieleza kama mtu kama mama yake tungempatia.
Mama, unaniharibia time na ninataka kukimbia mahali.
Si ati tuko hapa kukuwaste time na wewe. Unaona?
Kwa jina la Yesu Kristo, ongea ama kwa nguvu za Mungu ama malaika wa Mungu walionipea nguvu ya kufika mahali hapa, is either wakuweke bubu milele na milele na masikio zako sikose kusikia na ukuwe kiwete.
Hata
Chaguo lako ni moja, utuambie ukweli ama ukuwe bubu, ukuwe kiwete, ukuwe kiziwi. Sina time hapa, nataka kukimbia mahali.
Pastor, hata hakusikii. Unaona yes, sijui hata anaangalia nini huko juu juu. Hakusikii.
Pastor. Sio ni pastor. Hii kazi yako pastor ulisoma? Ulisomea ama wewe umejiita tu pastor? Ama wewe ni pastor wale wako Shakahola? Niambie wewe ni pastor aina gani? Na mimi niko na nguvu. Hata mimi niko na Mungu wangu. Chenye nataka ni mtoto wangu. Hata Mungu wangu atapigana na wewe. Nipatie mtoto wangu.
Mtoto wako anakuona na anakimbia.
Mungu wake ni
Hautakamata huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo.
Mimi Mungu wake ni
We shetani umeangaisha huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo na mamlaka, nimekujua sasa hivi sasa kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Ninapoita Roho wa Mungu mahali hapa in the mighty name of Jesus, kwa dakika 3 Roho wa Mungu ishuke mahali hapa, moto wa Mungu ishuke mahali hapa na ifanye kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Unielezee sasa mama, unielezee sasa mama, unielezee sasa mama, katika jina la Yesu Kristo. Utuambie ukweli sasa hivi, utuambie ukweli sasa hivi, utuambie ukweli sasa hivi. Kuna moto inashuka mahali hapa na hautawahi furahia katika jina la Yesu Kristo. Hautafurahia kwa jina lenye linaloshinda majina yote, jina la Yesu Kristo lilio na nguvu pekee kushinda mashetani, in the mighty name of Jesus. Fungua sauti yako sasa, utuambie ukweli sasa. Fungua sauti yako sasa, usiende huko, usiende, usikuje hivi kwa maneno zako, utuambie tu direct kile chenye umekuwa ukifanya.
Hey, pastor. Pastor, si unajua kuomba. Siombe mtoto wangu Leon akuje. Sio Mungu wako alete mtoto wangu Leon, niende naye nyumbani. Unajua huyo mtoto amefanya mambo makubwa sana kwa familia yetu. Tumepata mali kupitia kwa huyo mtoto. Si ulete mtoto wangu na hiyo maombi na huyo Mungu wako. Siambie Mungu wako niletee mtoto wangu.
Hatutamleta kwa jina la Yesu Kristo.
Pastor, leta mtoto wangu, leta mtoto wangu.
Hii ni mapepo in the mighty name of Jesus.
Leta mtoto wangu pastor.
Hii ni mapepo inaongea katika jina la Yesu Kristo.
Pastor, leta mtoto wangu. Pastor, na unaomba. Hey, pastor naomba.
In the mighty name of Jesus.
Hey, pastor.
Nikileta huyu mtoto atakuja kuangamia katika jina la Yesu Kristo, atakufa.
Hey. Pastor. Pastor, leta mtoto wangu. Nipatie mtoto wangu pastor.
In the mighty name of Jesus.
Nipatie mtoto wangu.
Nakataa kila kazi aina ya shetani.
Hey, pastor. Hey.
Nakataa kila kazi ya shetani. Tuingieni katika maombi. Tuingieni katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu
Pastor manze. Umamia tuambie tu, ulikuwa unatueleza, hebu tueleze. Ama pastor, mimi naona ukiomba at least anaanza kuongea, hebu tena omba tuone.
We, hebu fungeni macho yenu.
Tufunge.
Jehovah God, Mungu wa Israeli, Baba yangu hujai niaibisha. Wewe Mungu wangu, wewe Mungu wa Eliya, wewe unayeweza. Baba Jehova Jireh, Katika jina la Yesu Kristo, moto ishuke mahali hapa.
Shuka.
Moto wa Mungu shuka mahali hapa.
Shuka.
Moto wa Mungu shuka mahali hapa.
Shuka.
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo na mamlaka. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Fire ya ya ya. Fire ya ya ya. Fire ya ya ya. Fire ya ya ya. Fire ya ya ya.
Eleza, Pastor.
In the mighty name of Jesus. Sema sasa.
Pastor, Nikwambie ukweli.
Sema sasa. Ongea, sema ukweli.
Wacha nikwambie ukweli.
Ongea.
Mtoto wangu nimemharibu, nilimuingiza maroho, anaendanga hata ananiletea pesa, anaenda kwa banka anafungua banka analeta pesa, anaenda ananiletea watoto, ananiletea chakula, kila kitu tumepata, tumejenga manyumba makubwa makubwa, tunaenda hata kwa barabara anaua watu. Nimeharibu mtoto wangu, anaenda na kunywa damu ya watu. Mimi ndio nimemharibu pastor. Pastor nisamee, nisamee pastor. Pastor nisamee, nisamee pastor. Nisamee pastor. Pastor nisamee, nisamee pastor.
In the mighty name of Jesus.
Nisamee pastor.
In the blood of Jesus.
Nimemharibu mtoto wangu. Nimemtumia kwa vitu mbaya.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nimemtumia kwa vitu mbaya. Pastor nisamee, nisamee pastor, nisamee, nisamee, nisamee pastor.
Wewe mapepo. In the mighty name of Jesus.
Nimemtumia kwa vitu mbaya. Amekula vitu mbaya, hata anakulanga watu, anakulanga nyama ya watu.
Kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru. In the mighty name of Jesus.
Pastor nisamee, nisamee, nisamee pastor.
Ndivyo imeandikwa kwa kitabu cha Mungu.
Nimemharibu mimi mwenyewe. Nimesamee pastor, nisamee.
Na kila kitu mtumishi wa Mungu atasema chini ya jua, hivyo ndivyo itakuwa kule juu mbinguni, na ikuwe katika jina la Yesu Kristo.
Nimemuingiza maroho pastor, nisamee, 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 nisamee pastor. Nisamee pastor, nisamee pastor. Naomba unisamee pastor. Nisamee pastor.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Nisamee. Nisamee.
We shetani, wewe ni mwongo, hauna uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Chukua virago yako sasa, chukua kila kitu yako katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus. Teketea sasa kwa jina la Yesu, teketea sasa, angaika sasa kwa dakika hii, angaika, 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 chomeka, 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 chomeka. Holy Ghost,
Fire.
Fire.
Holy Ghost, fire,
Fire.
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 fire,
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 Fire.
Fire.
fire, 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 chomeka, chomeka,
Fire. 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 Choma.
Pastor,
chomeka,
Choma.
nisamee pastor.
chomeka, chomeka,
Choma.
Nisamee, nisamee, nisamee pastor.
chomeka, chomeka.
Nisamee, nisamee, nisamee pastor. Nisamee, nisamee, nisamee pastor.
In the name of Jesus. In the blood of Jesus.
Ndio pastor akusamee. Tuambie unataka kufanyia hiki kijana wako.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Unataka kumfanyia nini sasa?
Nataka akuje kwa kanisa, akuwe mtu mzuri.
Hiyo ni uongo.
In the name of Jesus.
Unamtafuta hivyo?
Nataka akuje kwa kanisa pastor,
In the mighty
Hapana.
muombe akuwe mtu mzuri.
name of Jesus.
Si tuko naye kwa kanisa.
Atakuwa mtu mzuri, acha kutudanganya.
Si tuko naye kwa kanisa.
Naomba tu akae kwa kanisa.
Hapana, wewe umekuja kumtafuta umrudishe huko
Naomba tu.
In the name of Jesus.
mashetani.
Sitarudi na yeye. Sitarudi na yeye pastor, sirudi na yeye.
In the name of Jesus.
Sirudi na yeye.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sasa tukupatie uende
Sirudi na yeye.
In the mighty
naye.
Sirudi na yeye.
name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Ona yuko.
Ishindwe in the name of Jesus. Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwani tena alikuwa kudisappear?
Alikuwa anatudanganya, alikuwa anatudanganya.
Hauna uwezo na mamlaka. In the mighty name of Jesus.
Shinde katika kumbe tulikuwa naongea na pepo.
Ishindwe kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Amen.
Shetani hauna uwezo. Wewe ni muongo. Katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe katika jina la Yesu.
Loose in the name of Jesus.
Shindwe katika jina la Yesu.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Munaona ameenda wapi?
Alikuwa pepo kumbe.
Oh my God.
Ameona maombi imekuwa mingi.
Oh Jesus. Hujai niaibisha. Oh my God. Oh Jehovah. Oh Jehovah Jireh.
Mimi niko nakwambia mimi simwamini.
In the mighty name of Jesus.
Shindwe katika jina la Yesu.
Imeenda wapi?
Mimi siwezi amini vitu kama hizo. Siwezi.
Si mnaona sasa?
Siwezi amini vitu kama hizo.
Si mnaona sasa?
Siwezi amini vitu kama hizo mimi.
Si mnaona sasa? Ako wapi sasa? Na Roho wa Mungu haijai sema uongo.
Kweli.
Kila siku nawaambia tu, lazima Roho wa Mungu. Tuaminini Roho wa Mungu. Oneni sasa, ako wapi sasa? Ako wapi? Munamuona hapa? Munamuona hapa?
Hayuko.
Munamuona hapa?
Ametoroka pasta.
Aya, ako wapi hapa?
Ametoroka.
Unajua sometimes mimi huanga nashangaa sana. Sasa taishi hivi kupatana na watu wanapia na kudisappear.
Wanakuja kutudanganya. Huyu Maxwell anajaribu kufanya juu chini.
Shetani ni muongo.
Apate kenye anataka, lakini hataweza.